الوجود كرمه وإحسانه، تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائض منات ما جرت به في أقدارها القسمة، فأرسل إليه أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Eldamaradhi, Baringo County, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba watukufu wa Kiislamu, sisi tumekuja mji wenu hapa, lengo maalum ni dawa. Tumetoka Busia mpakani mwa Uganda na Kenya, leo kuja hapa Eldamaradhi kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kila mmoja aliyekuwa hapa msikitini anatusikiliza, ameacha shughuli zake, ameacha kazi yake, Mwenyezi Mungu amlipe dunia wal akhirah. Na kama ni mfanyabiashara, Mwenyezi Mungu ainawirishe biashara yake, atie baraka biashara yake. Na kama ni wale vijana wanatafuta kazi, hawajapata kupata kazi, Mwenyezi Mungu afanye sahali waweze kupata kazi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumza mada ambayo kwamba inasema ashrafu khalqillah, kiumbe bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mahaba ya kumpenda huyu kiumbe. Na kiumbe mwenyewe si mwingine ni mwalimu wetu na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutamzungumzia Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni nani? Na kwa nini watu tunamfuata Mtume Muhammad? Na kwa nini akawa ni kiumbe bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wama Muhammadun illa rasulullah qad khalat min qablihi rusul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni kiumbe kama viumbe wengine, na aliumbwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya mitume kuja. Mtume Muhammad aliumbwa kabla nuru yake ilikuwa na jina lake lilikuwa kabla ya vitu vyote duniani, kwa ushahidi wa Nabii Adam ambaye kwamba ndo baba yetu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuumbwa duniani. Nabii Adam alipoteleza kufanya makosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamshusha ardhini. Ilipita miaka mingi sana, Nabii Adam anatafuta njia ya kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadi siku moja aliona mbinguni kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Muhammad, jina la Muhammad lipo mbinguni, ambapo kwamba hajafikiria ataumbwa lini wala baba yake atakuja lini, lakini Muhammad jina lake lilikuwa. Na Nabii Adam aliamua na kutawassal kwa jina la Mtume Muhammad, akamwambia Rabbi, na kuomba unisamehe kwa yale niliyoteleza kupitia jina hili la huyu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia katika Qur'an tena, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad ametumwa duniani kuwa rahma na kuwa nusra kwa watu wote, hadi kwa makafiri, hata wasiokuwa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama za ujahilia wa Arabuni, Waarabu walikuwa mtu akijifungua mtoto wa kike ilikuwa kama ni nuksi, ni balaa. Mtoto wa kike alikuwa anazikwa akiwa mzima mzima. Mama akijifungua mtoto wa kike, yule mtoto wa kike alikuwa anaonekana kama ni nuksi na ni balaa na ni shida. Basi mtoto wa kike yule alikuwa anazikwa akiwa hai.
zama za ujahilia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja sasa duniani, Mtume Mwenyezi Mungu kumtuma Mtume Muhammad akawa ni rahma kwa watu wote, ndiyo sasa akaamua kuwapa nafasi ya juu wanawake. Hakuna dini ambayo kwamba imemkirimu na imemtukuza na imemheshimisha mwanamke kama dini ya Uislamu, kwa sababu mwanamke alikuwa atambuliki, mwanamke alikuwa hajulikani, mwanamke alikuwa yeye hana thamani kabisa katika jamii, lakini aliyempa thamani mwanamke ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye Qur'an ukiangalia kuna suratul Nisa, hakuna suratul Rijal. Kuna sura special ikapewa jina la wanawake. Mwanamke kwenye Uislamu amepambwa na sifa nyingi ambazo kwamba mwanadamu hana. Ukiangalia mwanamke ambaye ni mama ana sifa tatu, lakini baba ana sifa moja, na huyu ni mwanamke. Katika Uislamu mtume huyu, hawa wanawake na wamama wanabidi wamwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia ukimwangalia mwanamke ndiyo madrasa ya kwanza kwa mtoto kufahamu hiki kibaya, hiki kizuri, hiki kichungu, hiki kitamu. Mama mwanamke, ambapo kwamba kuna baadhi ya sehemu mwanamke atambuliki, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa heshima na akamtukuza mwanamke. Leo ukiangalia mama huyu kwenye Uislamu ana daraja tatu. Ya kwanza, mama huyu ni yule ambaye kwamba alikubeba miezi 9 tumboni, akitafuta vitu vya ajabu ajabu, akila udongo, akiona hali mbaya usiku halali, yeye anahangaika huku na huku kwa sababu uko tumboni. Mwanamke huyu ni yule ambaye kwamba alikuzaa kwa shida, aliingia leba, wengine wakapasuliwa kwa operation, wengine alhamdulillah wakajifungua kivizuri kiusalama kwa njia ya kawaida, lakini uchungu aliopitia pale anapoambiwa push, msukume mtoto, yeye alikuwa anapata uchungu, damu zikamwagika nyingi sana. Alafu leo hii zama za kujalia, mwanamke apitia shida hii, anajifungua mtoto wa kike, wala haruhusiwi kumuona wala haruhusiwi kumtizama mtoto huyo, anachukuliwa anaenda kuzikwa akiwa hai. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na kusafisha ujinga wote na uchafu wote huo, ukatili wote huo. Baada ya mwanamke kujifungua mtoto sasa anaanza process ya kumlea, kumnyonyesha. Yeye ndio wakaa naye kumfundisha hii tata kumfundisha baadhi ya lugha za ajabu ajabu, hadi mtoto anaanza kufahamu hiki ni hiki, hiki ni hiki. Lakini mama ndio maana akapewa daraja tatu. Lakini pia Uislamu haujamsahau baba, japokuwa wengi hatufahamu na hatujui thamani ya baba. Kuna baadhi ya watu wako tayari kumpiga baba yao, yuko tayari kumtukana baba yake, mtu yuko tayari kumvunja heshima baba yake kwa sababu ya mama. Wazazi ni wawili, wote wana umuhimu, wote wana umuhimu. Mama ni yule ambaye kwamba alikubeba miezi 9 tumboni, na baba ni yule ambaye kwamba yeye alikuwa anahangaika akizurura kwenye jua na baridi kukutafutia wewe ulikuwa tumboni, kumtafutia mama yako embe changa, kumtafutia kitu gani, chakula kizuri, akutafutie supu supu ya ng'ombe, akutafutie hiki. Baba ni yule ambaye kwamba alikuwa anatoka asubuhi kuhangaika kwa sababu ya ujauzito wa mama. Lakini baadhi ya watu wafahamu umuhimu wa baba. Baba ni yule ambaye kwamba anafanya kazi ya mwili kwenye factory, anatukana matusi za ajabu ajabu, matusi mazito mazito kwa sababu ya school fees ya mtoto wake. Baba ni yule ambaye kwamba yeye anatoka asubuhi na baridi na giza kwenda kuangalia kibarua, ni mjengo, anaiba ndoo ya simiti na kokoto, ambayo kwamba pesa zingine pia inamshinda kubeba kwa sababu ya mtoto wake anadaiwa school fees, au kuna fulani atakula nyumbani. Baba ni yule ambaye kwamba amewabeba wote wawili, amebeba mama na amebeba familia nzima. Lakini cha ajabu watu watamthamini sana mama na kumsahau baba, lakini wote hawa ni wazazi. Lakini daraja ya mama na daraja ya baba ni tofauti. Mama daraja yake iko juu zaidi kushinda ya baba, lakini pia baba daraja yake pia ni ya muhimu watu kutambua. Baba wewe laana yake inakupata kivyovyote, baba yako awe mlevi, awe ni mwizi, awe ni mchawi, awe ni mwanga, lakini usithubutu kabisa kumtolea kauli mbaya baba yako yule, akasema kwamba mtoto wangu huyu ametolea hivi, akaika kinyongo na chuki, wallahi utaharibikiwa katika maisha yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye kwamba alikuja kwa rahmatan lil alamin, kwa hiyo mpaka kwa wanyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii kuna baadhi ya watu hii rahmatan lil alamin kuwa huruma kwa watu wote. Leo kuna baadhi ya watu ikifika mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12, kuna baadhi ya watu wanakusanyika na kumfurahikia na kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii si ubaya, lakini watu wote, hilo ni njia ina wasila ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anakubali kwamba mazazi ni kuzaliwa kwa Mtume, japo sitaki kugusa hii sekta sana, lakini vizuri tufahamu kwamba leo hii kuna baadhi ya Waislamu tumepeana majina ya ajabu ajabu. Huyu ni Khurafi, huyu ni Shia, huyu ni Ahmadia, huyu ni Salafi, huyu ni nani, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa Salafi, hakuwa Shia, hakuwa Ahmadia, hakuwa nani. Mtume Muhammad alikuwa ni Muislamu, lakini leo Waislamu tumegawanya kwa gawanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahmatan mpaka kwa makafiri, lakini sote nia yetu ni moja, ni kumpenda Mtume. Lakini tutampenda vipi? Hatuwezi kuwa sawa. Hata mwanamke kuna yeye staili ya kumtongoza mwanamke, yeye ataanza na kumpelekea maua, kwanza kumuhonga pesa kama shilingi 50. Kuna mwingine ni maneno tu peke yake na mwanamke akamkubali. Na sisi pia kila mmoja ana njia ya kumpenda Mtume, lakini usiende nje na mipaka ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanakusanya watu na kusema tunampenda Mtume, wanapika vyakula, wanasoma Qur'an, wanaleta adhkar, wanapiga matwari au madufu. Nia ni gani? Ni kumpenda Mtume. Haya, wewe naye pia unamswalia Mtume kwenye swala, wamswalia Mtume tasbih, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Pia wewe uko sahihi na huyu pia yuko sahihi, lakini haina haja sisi kuwekeana vinyongo kwamba huyu ni salafi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Sote njia yetu ni kumpenda Mtume, lakini njia zimetofautiana tu, huyu ashika njia hii na huyu ashika hii, lakini lengo ni moja tu, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anakuambia katika Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba alikuwa mpole kushinda watu wote. Mtume alikuwa ni mtu ambaye kwamba unaweza hata ukamtukana lakini asikujibu akikuangalia. Angalia kisa hii, bwana mmoja anaingia msikiti wa Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad yupo ndani na masahaba wake wakisoma. Mbedui anaingia ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, anaenda pembezoni na kukojoa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Mtume yupo ndani na masahaba wako ndani, kina Umar na kina Abubakar. Jamaa anaingia msikitini, watu walivyokaa hapa, anaenda pembezoni na kufungua zipu na kukojoa ndani ya msikiti. Sasa hii chukulia wewe, piga picha tu, imagine mtu sasa hivi aingie msikitini hapa na akojoe pale, nitamfanya nini? Nafikiri hata hajafungua zipu tayari, ile kusimama tu, ile ishara tu ya kufungua zipu hivi, shekhe huyo atakuwa ametoka hapo ana nguo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa anaingia na kukojoa kujisaidia pale, Mtume alimfanya nini? Aliwaamuru masahaba wamwadhibu. Kina Umar na kina Abubakar wamekasirika, mwili umekuwa mchungu, uso umekuwa refu, wanataka kumshika yule mtu kumwadhibu, lakini Mtume akamwambia utruku, mwacheni. Akajisaidia yule bwana akamaliza. Kisha Mtume akamuita yule bwana, hebu njoo hapa, unafahamu kwamba hili ulilofanya ni kosa? Unakojoa msikitini, sehemu ya ibada, sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, unakojoa ni kosa. Yule bwana anamwambia Mtume, najua ni kosa. Kwa hiyo fanya hivyo. Yule bwana anamwambia, nimeamua kufanya tu, nimeamua, najua ni sehemu ya kuabudu na ni sehemu ambayo kwamba hairuhusiwi kukojoa, mimi nimekojoa. Sasa mnanifanya nini?
Kama sasa hivi lugha sasa hivi ukamuudhi mtu unamwambia wewe unafanya fanya unavyofanya ukikasirika. Mtu anaweza kumwambia mtu kitu anamwambia fanya ufanya, ukikasirika unafanyaje? Ufanya sasa. Mtu anajiamini. Sasa huyu bwana amekojoa msikitini, anamwambia Mtume, mimi nishakojoa, sasa si mnanifanya vipi? Na yeye najua makosa. Mtume akamwambia Muhammad, Mtume akamwambia yule bwana, wewe nenda. Alafu cha ajabu sasa, Mtume akamwambia maswahaba wachukue ndoo na wachukue dasta, wapige deki, wasafishe ule mkojo. Bwana hakuadhibiwa wala hakupigwa. Jamaa anaondoka zake, lakini anakuwa na maswali mengi kichwani mwake, au mtu wa aina gani? Yaani nimemfanyia makosa, nimemjibu jeuri, lakini pia wala hajanitukana wala hajaniadhibu. Jamaa anaenda zake akakaa nyumbani. Kesho yake akamfuata na Mtume. Ndio akamwambia haya, umekuja kukojoa tena ama ni vipi shehe? Tukupishe ukojoe ujisaidie tena uende ama vipi? Yule bwana anakuja pale akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Anasilimu kutokana na tabia ya Mtume Muhammad. Leo angalia Uislamu sasa hivi, asiyekuwa Muislamu anaweza kuathirika tabia yako, asiyekuwa Muislamu anaweza kuiga tabia yako Muislamu. Bali Waislamu sasa hivi tumekuwa kama wanyama. Waislamu sasa hivi tumekuwa hatuna ushikamano, hatuna umoja. Hii yote kwa sababu huyu ni huyu, huyu ni huyu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusanya watu Makuraish, Mayahudi wote hawa walikuwa wanaweka kitu kimoja. Mpaka ukiangalia kisa ya hii Hajarul Aswad kwa katika Maka, iliposhuka ile jiwe watu wakawa wanashauriana kabila gani ambapo kwamba au nani atachukua ile jiwe ataliweka juu ya Kaaba. Makabila ya Quraish ilikuwa ya wafalme, huyu ajisifu kwa hivi, huyu ajisifu kwa hivi. Lakini sasa mwisho wa siku kaafikiana, atakayeingia msikitini wa kwanza basi achukue jiwe ataliweka. Lakini Mtume Muhammad hakuwa mbinafsi. Mtume alipatikana yeye ndo wa kwanza kuingia msikitini, akapewa cheo kuchukua jiwe hili la Hajar al-Aswad. Wale ambao wanaenda Maka kule wanalifahamu jiwe hili fulani jeusi. Mtume Muhammad akapewa cheo sasa hili jiwe alipachike kwa Al-Kaaba, na hili jiwe ni jiwe pekee yake lilitoka mbinguni, ni jiwe pekee yake lilitoka peponi, ni jiwe takatifu katika mawe yote duniani. Hili jiwe pekee yake ni jiwe takatifu ambayo liko Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa ile cheo, angalia sasa hivi, hakusema kwamba mimi sasa ndio mtume, mimi sasa ndio kila kitu, subiri sasa nifanye. Lakini Mtume Muhammad akaita kabila za Makuraish, kila mmoja atume wakilishi wake, kiongozi wake. Alafu baada katika lile jiwe akaliweka kwenye kitambaa, akaambia kila mmoja ashike pembezoni, kila kabila, huyu mkubwa wa mfano kama hapa Kenya, mkubwa wa Wanga, Waluhya, mkubwa wa Wajaluo, mkubwa wa kila mmoja ashike pembezoni pale. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa juu, na kisha wakalisogeza lile jiwe mpaka juu, na Mtume Muhammad akashika lile jiwe kwa mkono wake mtukufu akalipachika sehemu husika. Lakini leo tuangalie watu, mtu basi yeye ana cheo, yeye basi ana wakfa fulani katika serikali, basi yuko tayari kumkandamiza mtu aliyekuwa chini. Mtu ana wadhifa katika cheo fulani, yuko tayari kumkandamiza mtu aliyekuwa chini. Leo watu wanatumia vyeo kuomoana, kuumizana. Basi wewe wengine mathalan kwenye misikiti tunafahamu kuna misikiti zingine ukienda shekhe, hata kusimama wewe hauruhusiwi, kuzungumza tu, kutoa dawa peke yake hauruhusiwi shekhe. Imamu yeye ndio imamu, yeye ndio kila kitu, yeye ndio kashamaliza. Lakini Mtume Muhammad alikuwa na vyeo zaidi ya watu waliokuwa duniani. Huu ndio kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bora, ambaye kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, alikuwa ni huruma kwa kila mmoja, na Mungu alikuwa dua yake ni makbul. Kichochote ambacho atakiomba Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anajibu kwa haraka. Alienda Taif. Kufika Taif kulingania watu baada ya Maka wale kumfanyia maudhi na kumfanyia makurubu. Babu yake alipofariki, Mtume Muhammad akatoka mji wa Maka kwenda Taif kujiliwaza, kujilipumbaza male mawazo baada ya kufiwa na Uislamu, wakawa wanateswa, wanapigwa mpaka Waislamu wengine wakahama wakaenda Habash, Ethiopia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoja kama mnyonge, akatoka Maka akaenda Taif. Kufika Taif akajua sehemu ambayo kwamba itakuwa sehemu salama, sehemu nzuri. Anafika tu watu washapiga tayari, Mawasiliano Taif kwamba kuna Muhammad anakuja, huyu Muhammad yeye ndio anakuonyesha dini ya baba zetu, yeye ni mtume alizaliwa juzi juzi tu hapa. Anafika Taif, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapigwa mawe na umati wa watu, watoto wanampiga mawe, wanamtu, kila mtu ambaye kwamba ana uchafu wake, maji ya sufuria anamwagia, huyu anampiga. Mtume Muhammad mpaka ikafika sehemu viatu vyake vikaloa damu, kichwa Mtume Muhammad kiumbe Mwenyezi Mungu, kichwa chake mpaka kikaloa damu, watu wanampiga mawe na kumtukana hivi na hivi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu akakaa chini kwa huzuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwashusha malaika wa kila aina, malaika wa majabali, alishuka milima, akimwambia Mtume Muhammad, sema chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ameniamuru nikusikie, chochote utachokiomba basi niko tayari kukitekeleza, niko tayari kulifanya. Huyu ni malaika wa majabali, milima hizi. Alikuwa na nguvu ya kuchukua milima mashariki, magharibi, kaskazini, kukutanisha wote wale watu wote wakasanyika. Lakini angalia Mtume Muhammad alisema nini baada ya kupigwa na mawe, kuumizwa na watu, na alikuwa na right ya kurevenge, alikuwa na nafasi ya kuomba chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawamaliza wale watu. Lakini Mtume akamwambia waacheni, kwa sababu hawajui walilofanya, hawajui kama mimi ni mtume. Wangalijua mimi ndio mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasingeweza kunifanyia hivi. Yaweza ikawa hawa walionipiga kwenye mgongo wao wakatoka kizazi ambacho kwamba watakuja kumtukuza Mwenyezi Mungu, watakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, watakuja kueleza hii dini ya Kiislamu. Na ndio maana Mtume Muhammad akawaacha, na leo hii ndio sisi tumepatikana. Angalia Nabii Nuh. Nabii Nuh alipolingania watu wake, akaona watu wake hawamsikizi, watu wake wameona wamekuwa wajeuri. Nabii Nuh aliomba nini? Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mvua. Kuleta mvua, watu wake walitalifishwa wote, wote wakaondoka, mpaka kijana wake wote wakaondoka na maji. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa makruhu yote aliyopitia, vitimbi vyote aliyopitia, lakini hakuwahi hata siku moja kuomba dua yoyote ya gharka, dua yoyote ya maangamizi kwa watu wake. Ndio kaambiwa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na ni kweli Mtume Muhammad leo hii watu wengi wakimsikia hata moyo wao haushtuki, moyo wao hauna hata wasiwasi, kwa sababu hawamjui Mtume Muhammad amefanya kazi gani katika Uislamu. Uislamu hii tunauchezea leo. Wewe leo hii Uislamu huu wewe umepata kwa baba yako, bibi yako, nyanya yako, si nani huko umepata wasiulizana kwenye Uislamu. Leo unaswali unavyotaka, mara unaswali dhuhuri, asri uswali, mara unafunga, mara haufungi, kwa sababu Uislamu wewe ni kama ulirithi kwa babu yako, kwa babu wa babu, unako sawa kabisa. Lakini Muislamu wa kweli ni yule mwenye huruma kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu wa sasa tunaitana majina ya ajabu ajabu, mtu sio Muislamu na kuita kafiri, na hii kitu ambacho kwamba kimeendelea sana. Huyu kafiri huyu, huyu hivi huyu, huyu hivi huyu. Iweje umwite mwenzako kafiri ili hali Mtume Muhammad hakuwahi kuita yoyote majina ya ajabu ajabu kama haya? Mtume Muhammad yule ambaye kwamba alikuwa akienda msikitini kila asubuhi kuswali swala subuhi, Myahudi mmoja huyo alikuwa akimwekea uchafu na matumbo ya samaki, matumbo sio ya manyama kwenye barabara yake akielekea msikitini. Lakini Mtume Muhammad alikuwa akitoka yeye akisafisha barabara akielekea msikitini, mpaka siku moja anafika shangaa barabara asubuhi, siku moja hakuna uchafu. Mtume anashangaa, iweje huyu bwana alikuwa ashazoea kunipa kibarua asubuhi kila msikitini, ananyekea uchafu kwenye mlango, mbona leo hajanyekea uchafu? Mtume Muhammad katika sehemu akajiuliza, huyu mtu pengine yuaumwa. Baada ya swala ni adui wake huyu, ni adui. Baada ya swala Mtume anaamua kutoka msikitini hadi kumfuata yule bwana, na alikuwa anamfahamu, anamfuata yule bwana kwake nyumbani, akamsalimia, vipi ndugu yangu, unaendeleaje? Mzima? Yule bwana anamwambia, umejuaje kama mimi ni mgonjwa? Mtume anamwambia, wajua kila siku nishazoea kibarua, unanipaga kibarua bila malipo. Asubuhi unarauka asubuhi kunyekea uchafu mlangoni mwangu, ukinyekea matakataka, lakini leo siku mbili tatu sijaona kibarua kile, nikajua pengine utakuwa unaumwa, ndio nikasema nije kutembelea. Yule bwana anakaa chini na kufikiria, anasema kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Anaamua kutoa shahada kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akisilimisha watu kutokamana na tabia yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad alikuwa ni mwenye tabia nzuri na nzuri na nzuri. Tujiangalie Waislamu wa sasa, tabia zetu na tabia Mtume Muhammad ziko sawa? Ziko sawa kweli? Leo tunafanya mambo ya ajabu ajabu kushinda hata mtu ambaye kwamba sio Muislamu. Ndio kwanza tuambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allahu kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingi na sifa nyingi kumzungumzia Mtume Muhammad. Ni mmojawapo Mtume Muhammad huyu ambaye kwamba leo hii baadhi ya Waislamu wamekuwa kukaa chini na kumzungumzia na kuzungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuwa ni vigumu sana. Ni hali ukiangalia maisha haya yote yanayoenda hivi, maisha yote haya mazuri, maisha ya utulivu, haya yote ni maisha ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafundisha na akielekeza. Ukiangalia dini ya Uislamu tumepewa kila mbinu na kila njia ya sisi hapa kuwa na utajiri, sisi hapa kuwa na maisha mazuri, kwa sababu tunaambiwa rak'atayn kabla al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya swala al-fajr ni bora kuliko dunia nzima na vilivyo ndani yake. Lakini tuangalie swala al-fajr, wengi wetu ni wale ambao kwamba ukiingia msikitini swafu ni watu watatu, watu wawili, wengine wako wapi? Wengine wamelala. Alafu leo hii utarajia wewe hapo uwe na maisha mazuri, uwe na maisha ya raha, ile hali Mwenyezi Mungu anatuambia ukitaka maisha mazuri lazima ujipinde, lazima ujikaze upate maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye kwamba hata maswahaba na mitume, hakuna mtu hata mmoja hawezi kuwa mcha Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu lazima amtest. Mwenyezi Mungu lazima ampe mitihani. Leo hii wewe umpata mtihani kidogo wa mafua na malaria tayari ni homa tu tayari wewe hapo wewe taabani. Lakini angalia Nabii Ayubu alijaribiwa na Mwenyezi Mungu mtihani kiasi gani? Alipewa maradhi, yuko kitandani miaka. Mtume nabii wa Mwenyezi Mungu amepewa maradhi, yuko kitandani miaka na mikaka, yuko kitandani mpaka jamaa zake wakaamua kumkimbia. Lakini sasa huyu Nabii Ayubu anaulizwa, sasa wewe si ni nabii wa Mwenyezi Mungu, una uwezo kuomba dua yote Mwenyezi Mungu akakuondosha haya maradhi. Lakini anawaambia jamani, mimi nimeomba Mwenyezi Mungu maradhi haya, ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa afya, amenipa uhai, amenipa nguvu miaka za nyuma zote hii, mimi kuumwa kidogo tu hivi nikae chini kumwomba Mwenyezi Mungu, wacha Mwenyezi Mungu anipe maradhi haya. Mwenyezi Mungu anajua zaidi kunishinda mimi. Nabii Ayub, leo hii Muislamu leo yotaka maisha yawe maisha mazuri. Mpaka leo sasa hivi tumechukua haya maisha tumeyabadikia kwa mashehe na maustadhi wa madrasa. Leo ustadhi wa madrasa akionekana anaendesha gari, anaonekana huyu ni mwizi wa pesa za misikiti. Akinunua pikipiki, huyu ni mwizi wa pesa sijui za wapi. Yaani anaonekana huyo na maisha tabu, mpaka wengine kutumia simu za tachi saa zingine pia anaonekana huyu shehe tayari. Ustadhi anasema tena shehe huyu muuni, huyu shehe huyu. Kwani nani alikuambia wewe kwenye dua huyo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana? Hii dunia pia tumewekwa duniani hapa, lazima tutafute shehe. Na hata ukiangalia madaris nyingi, madrasa nyingi za wanafunzi wetu au madrasa nyingi za dunia za kusomesha madrasa hizi, school fees au ada ya madrasa ni shilingi 500 kwa mwezi, 500 kwa mwezi. Lakini 500 hii kuna baadhi ya wazazi wanadaiwa mpaka miaka, yaani miaka 10 mtu anadaiwa miaka 3 mtu hajalipa school fees ya madrasa, 500 kwa mwezi. Lakini maneno haya ya kusoma madrasa ni maneno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo kuna baadhi ya watoto ndio hii ukimwambia sira ya mtume, mtume ni nani? Ndio Muhammad bin Nabii baba yake ni nani? Ni ngumu kujibu. Lakini leo mwambie mtoto Cristiano mama yake ni nani, mtoto wake ni nani, atakujibu. Amezaliwa mwaka gani, amecheza klabu gani, aliondoka klabu gani, akasema klabu gani, atakujibu yote. Lakini kumwambia mtoto Mtume Muhammad ni nani, huyu mtume ambaye kwamba tunamzungumzia kila saa, kila saa, ambaye kwamba katika swala Mtu ambaye kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, anazungumza katika kila swali. Ni nani Mtume Muhammad? Hakuna mtu ambaye anamfahamu. Hata kuna baadhi ya wazee na watu wazima pia sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawazijui. Ni Waislamu tu basi, kanzu, kofia, kuswali basi, lakini historia za Uislamu umeanzia wapi, unakuja wapi, hakuna mtu ambaye anajua. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko viumbe vyote duniani. Ni yule ambaye kwamba asema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kujifananisha na Mtume Muhammad. Yeye ni yule ambaye kwamba amesamehewa madhambi yake yote yatakayokuja na aliyopita. Lakini mtume huyo alikuwa yeye bado waswali mpaka miguu zake zinafura. Miguu anaswali swala ambayo kwamba leo hii mtu ajifananisha na Mtume Muhammad, Mtume Muhammad kama sisi ni kama yeye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ashasamehewa, alikuwa na right kukaa tu hata swali, ashasamehewa. Wewe leo upate ofa, Mwenyezi Mungu akwambie nakusamea madhambi yako atakayokuja na aliyopita. Wewe una haja ya kuswali kweli? So utabidi ukae tu, hata ukisikia adhana ambayo Waislamu nenda kuswali, mimi sina dhambi bwana, mimi nishasamehewa madhambi yaliyopita na yaliyotangulia, mimi sina dhambi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yaliyopita na atakayokuja. Mpaka bibi yake Aisha anamuuliza, jamani, Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ushasamehewa madhambi yako yatakayotangulia na yaliyopita, iweje na wewe ujipe adhabu uswali hadi miguu yanafura, uswali mpaka miguu iume? Mtume anamwambia, iweje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ofa hii ya kunisamea madhambi yangu nisiwe mja mwenye kumshukuru. Lakini leo hii tungalikuwa ni mimi na wewe, umesamehewa madhambi hayo, wewe ungelikuwa tayari dunia nzima wewe tayari unajigamba, unajinadi. Leo mwanadamu yeye alikuwa ni maskini, alikuwa hana pesa, alikuwa hana cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku kidogo tu, akampata kijiduka, alikuwa hana duka, duka tu ya kawaida ya kuuza michele nini, anajisahau. Anasema katika Qur'an, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu ndio yule ambaye kwamba wewe ulikuwa hauna, ulikuwa huna kabisa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakunufaisha kidogo tu, akakupesa. Ulikuwa una baiskeli, Mwenyezi Mungu akakupa pikipiki. Unajisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa pikipiki umetoka katika maisha mabovu, basi uwe mwenye kushukuru. Unajisahau kabisa, unajisahau. Leo hii angalia baadhi ya watu walikuwa nao msikitini hapo, walikuwa hawana kazi, walikuwa sio waheshimiwa, ni Waislamu kunao msikitini hapa, lakini baada ya kupata kiti cha ubunge, kiti cha UMCA, kiti cha ugavana, msikitini humuoni tena. Kwa sababu gani? Tayari ana cheo. Mwenyezi Mungu kazi gani? Yeye tayari ni mtu na ofa, Mwenyezi Mungu kazi gani? Kuna baadhi pia ya watu msikitini, mtu alikuwa hana cheo, mathalan akapewa cheo pengine ya uchama na ucheo sijui wa sekretari au nani, basi swali kwake utamwona Ijumaa hadi Ijumaa, kwa sababu tayari msikiti si wake, yeye ndio kila kitu. Kwa sababu gani? Tayari ana cheo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yake yote yatakayokuja na yaliyopita, lakini bado anaswali na kuswali kwenyewe anaswali mpaka miguu zinafura, miguu zinauma. Kwa sababu gani? Anasema ni bora niwe mwenye kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iweje leo hii wewe upewe cheo kidogo tu ujisahau? Tena mwanadamu huyu alikuwa na duka mathalan, alikuwa na kampuni, alikuwa na wholesale, biashara yake ikawa imeenda vibaya, au kwa siku alikuwa anauza shilingi 1000, kwa siku anafunga mahesabu shilingi 3000, siku akafunga mahesabu shilingi 500 au shilingi 300. Anajisahau kusema kwamba siku zote hizo alikuwa anauza yeye vizuri, siku zote yeye alikuwa na maisha mazuri, siku zote alikuwa yuwapata. Leo hii amekosa kusema alhamdulillah, anajisahau. Ndio maana Qur'an tunaambiwa wa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mwanadamu huyu sasa anapopewa na kupewa hujisahau pale Mwenyezi Mungu atapopunguzishia katika riziki yake, Mwenyezi Mungu atapopunguzishia katika neema yake, basi anajisahau sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenipatia, Mwenyezi Mungu ameni. Hiyo ndio wanadamu ni sahau. Kuna jamaa watatu, watu watatu katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu Mtume, unajua mtu akifariki Muislamu akitamka shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, amekufa shahidi. Lakini bwana watatu hawa wanafariki, lakini kila mmoja alifariki siku tofauti tofauti. Huyu alifariki siku ya kwanza, anasema laitahu kana baida. Baada ya kutamka shahada yeye sakaratul maut imefika, sema laitahu kana baida, laiti ingalikuwa mbali. Masahaba wanashangaa, huyu mtu maneno gani anasema laiti ingalikuwa mbali nini? Mwingine anasema laitahu kana kamilan, laiti ingalikuwa ni nzima. Masahaba wanashangaa, hii maana yake nini? Huyu anasema laitahu kana jadidan, laiti ingalikuwa mpya. Masahaba yale maneno yakawa yamewaathiri kwenye kichwa chao, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume, kuna siku moja kuna muumini mmoja katika msikiti alifariki, lakini kufariki kwake baada ya kutamka shahada alisema laitahu kana baida, laiti ingalikuwa ni mbali. Je, tafsiri hii ilikuwa na maana gani, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akawaambia, huyu bwana amefariki, anasema laitahu kana baida, laiti ingalikuwa ni mbali. Kuna siku moja katika uhai wake huyu bwana alikuwa anatembea, akampata mzee mmoja barabarani akielekea msikitini, ilikuwa siku ya Ijumaa imeadhiniwa. Huyu bwana akampa lifti huyu mzee, na msikiti ulikuwa hauko mbali, ulikuwa ni karibu tu. Huyu bwana akamchukua huyu mzee kumpa lifti, kumbeba na kumfikisha msikitini. Ilikuwa ni hatua kama tatu nne kufika msikitini. Huyu bwana akambeba huyu mzee kumfikisha msikitini. Leo hii anafariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlipa thawabu, amemlipa janna. Anaona, je, msikiti ungalikuwa mbali angelipa ujira wa aina gani? Msikiti karibu tu, hatua kadhaa mbili tatu kufika msikitini. Anasema nahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu msikiti ungalikuwa kilomita 1, msikiti ungalikuwa kilomita 2, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelipa thawabu ya aina gani? Angempa janna ya aina gani? Amempa pepo kwa sababu ya kumfikisha mtu msikitini, kumfikisha mtu msikitini. Lakini leo ni wangapi ni Waislamu tunawafahamu wenye magari zao, wenye pikipiki zao, ni bodaboda, pengine ni Muislamu yuelekea msikitini, na wewe uko barabarani unaelekea msikitini, atakupigia wewe vipi, salamu alaykum, na kupita naelekea msikitini. Mbona asikupe lifti kuelekea msikitini kupata thawabu kama hizo? Leo hii huyu msahaba anafariki, anasema laitahu kana baidan, laiti ingelikuwa ni mbali, amefikisha mtu msikitini na msikiti uko karibu. Mwenyezi Mungu amempa pepo, amempa janna. Mwingine anasema laitahu kana kamilan, laiti ingelikuwa ni mpya. Mtume anawaambia masahaba, huyu bwana katika zama za uhai wake kuna maskini alikuja kwake, alikuwa na nguo haina thamani, ni muda wa baridi, basi huyo akatoa nguo yake ambayo kwamba ameivaa, nguo yake ilikuwa bado ni ya mtumba, nguo ambayo kwamba haina thamani, akamsaidia huyu maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na nia yake amemlipa pepo huyu bwana kwa sababu ya nguo yake ile ambayo ina thamani. Mwenyezi Mungu amempa pepo. Leo hii angalia baadhi ya watu wetu. Leo mtu ana kanzu karibu 500, mtu ana kanzu karibu 10. Ana ndugu yake Muislamu maskini ya Mungu yoswali msikitini miaka yote aliyofahamu, hana hata suruali, hana hata kanzu kuswalia. Yeye ni suruali ya kiswali ya sujudu, suruali imepanda juu, unaona makalio yake. Mtu yuja kuswali hapa, wewe una kanzu mbili tatu kumsaidia Muislamu, pengine kumpa kanzu, wewe unaona kama wewe utafilisika, lakini huyu bwana anatoa nguo kumsaidia maskini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa pepo. Huyu mwingine anasema laitau kana kamilan au laitau kana jadidan, laitau kana kamilan, laiti ingelikuwa nzima, ingelikuwa nzima. Huyu bwana siku moja katika pita pita kwake alikuja maskini kwake, anasikia njaa na nyumbani kwake alikuwa hana chakula, alikuwa na slice moja tu ya mkate na akaweza kumpatia huyu maskini kujistiri njaa. Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na slice moja hii ya mkate, Mwenyezi Mungu amempa janna kwa sababu ya slice moja ya mkate. Leo hii angalia Waislamu wa sasa hivi tunafanya mambo ambayo kwamba hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kutuangalia. Leo Muislamu kwake yuko tayari kukusanya vyakula vyake Ya meza, kila chakula ugali na hii na hii na hii, anakula hadi kumwaga, ili hadi kuna ndugu zetu kwa Palestine wanateseka na njaa, wanateseka na mbovu, wanauawa kila kukicha. Leo hii wewe uko nyumbani kwako wala vizuri mustarehe, wajisahau kwamba kuna ndugu zetu ambao kwamba chakula hicho wangekipata, wallahi wangemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi mtu yuaja kwako kukwambia na jambo la kheri au nimelemewa au na jambo fulani, lakini Muislamu una uwezo wa kumsaidia, unashindwa kumsaidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Idi amevaa kanzu, amevaa joho lake la kilemba, akafika sahaba mmoja akamwambia Mtume Muhammad, mashaallah, umependeza sana, umependeza sana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia ameambiwa amependeza, akaingia chumbani na kulivua lile joho na kuvua lile kilemba, akamwambia yule sahaba, chukua, nataka na wewe pia upendeze. Lakini Waislamu wa sasa, huyu akiwa na tayari ameinukia kidogo, anashaanza kupendeza kidogo, wale wanataka kumkandamiza kabisa. Ni wangapi leo hii una ndugu yako mathalan ulikuwa naye ameanza mashallah, pengine amenunua pikipiki, walikuwa ana pikipiki, kaanza anashaanza kuwa mchawi, jamaa sasa kuomoka, juzi tulikuwa naye ameomoka huyu, huyu tayari ashaanza kwenda mambo Freemason. Leo hii angalia sasa hivi una maisha magumu, ukifanikiwa tayari utapewa majina ya kila aina, wewe ni Freemason, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Kwa nini leo hii wewe usiombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie? Na hapo unapomwombea dua mwenzako, Mwenyezi Mungu anaanza na wewe. Ukiwa mwenzako na kitu kizuri, mwambie ya Rabbi, mzidishie, na hii pia unijalie kizuri kama hicho au zaidi ya hiyo. Lakini sisi tumekuwa tofauti na hayo, mtu na kitu kizuri sisi tumwendea mbio. Leo ni wangapi tunapeana fitna katika makazi? Mtu amepata kazi, wewe unamwendea nyuma kwa bosi wake, unamfuata bosi wake kumwambia fulani yule pale, huyu fulani huyu umesoma na yeye, huyu fulani alikuwa ni hivi, alikuwa ni hivi. Leo ndugu yako Muislamu anapoteza kazi kwa sababu yako wewe Muislamu. Ni wangapi leo hii tumewatilia fitna katika kazi zao na wameachishwa kazi kwa sababu yako? Na cha ajabu sasa, unamtilia fitna huyu ndugu yako Muislamu, anaachishwa kazi na hiyo kazi haupewi wewe, anapewa mwingine, wala mshahara wake haupewi wewe, anapewa mwingine. Ina faida gani ndugu yangu? Leo ni wangapi tuna ndugu zetu ambao kwamba mathalan yuwaumwa yuko hospitalini, lakini wewe una uwezo wa kumsaidia, hauwezi msaidia mpaka siku afe, ndio uwe wa kwanza kununua mchele, uwe wa kwanza kununua pilau, uwe wa kwanza kununua mbuzi, uwe kwenye matanga yake. Iweje leo hii uko hai hautaki kumsaidia? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, amekuwa huruma kila mmoja, mpaka kwa wasiokuwa Waislamu. Hata kwa wasiokuwa Waislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma na huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yule ambaye mwenye rahma, yuko tayari yeye kukosa lakini mwingine apate, yuko tayari yeye kuumia lakini mwingine asiumie, ndio yuko tayari yeye kukaa na njaa lakini mwingine awe ameshiba. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika shairi ya Hasan bin Thabit anasema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubara min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Katika mashairi ya Hasan bin Thabit alikuwa akimsifia Mtume, akimwandikia mashairi mazuri, lakini leo hii tukimsifu Mtume na tukimtukuza Mtume inakuwa ni mbaya au inakuwa ni tunaitwa majina ajabu ajabu wengine. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifiwa. Mtume Muhammad alikuwa yeye anakaa chini na Hasan bin Thabit anasimama mbele ya maswahaba akimsifia na akimtolea mashairi mazuri mazuri kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii wewe ukae useme unamsifu Mtume, iweje leo hii iwe mbaya? Ndio maana baadhi ya wanakuambia kama kumpenda Mtume tutaingia motoni, basi wacha tuingie motoni. Kuna baadhi ya watu wasema kama kumpenda Mtume ni huku ni kuingia motoni, acha tuingie motoni. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba katika dini hii ya Kiislamu leo hii tunajigamba nayo, kujifakharisha nayo, ni yule ambaye kwamba ameteseka kwa sababu yetu. Siku ya Kiyama kila mmoja atakimbia kwa manabii wote, kila mmoja kwa Nabii Isa. Nabii Isa anasema kila mmoja kwa na dhambi, yawma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi, Siku ambayo kwamba siku ya kiyama siku nzito, kila mmoja anakimbia. Baba atamkimbia mtoto wake, mtoto atamkimbia mama yake, mama atamkimbia mume wake, kwa sababu ni siku nzito. Siku ya kiyama ni siku nzito, watu watakimbilia manabii kuomba msaada. Wataenda kwa Nabii Isa. Nabii Isa kumfika Nabii Isa anamwambia Nabii, Mwenyezi Mungu tuomba utuombee Mwenyezi Mungu katika siku hizi nzito, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Nabii Isa atasemaje? Mimi naona haya kumfesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu duniani watu walikuwa wakijiita mimi mtoto wa Mungu, duniani walikuwa wakijiita mimi ni Mungu, duniani walikuwa wananipa sifa ambazo kwamba nilikuwa sina. Naona aibu kumfesi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wale watakimbia kwa Nabii Adam, baba yetu, taomba Nabii Adam, wewe baba yetu, tuombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Adam naye pia atashindwa, anasema kwamba mimi naona aibu. Siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinipa amri, mimi hapa nikaenda kinyume, naona haya kumfesi Mwenyezi Mungu kuombea msamaha. Wala Nabii Ayub, Nabii Ayub pia dua yake pia ataona aibu kumfesi Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawaambia jamani, mimi naona aibu kumfesi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Nuhu, naona aibu kumfesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kaumu yangu mimi niliombea wakapata mafuriko, wakapata gharika. Naona aibu kumfesi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine anaweza dua yako asijibie. Wote watakimbia kwa manabii wote, lakini mwisho watafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad katika manabii wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna dua yake hata moja ambayo kwamba alishaiomba. Na hii ni ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad ameweka akiba dua yake kwamba kwa kaumu yake, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakubali dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wote watakuwa wamenusurika na watu wote watakuwa wamefaulu katika mateso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii tukiambia watu tumzungumzie Mtume Muhammad, na wallahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata tukimzungumzia sasa tutakesha na tukesha na kukesha, sifa zake ni nyingi ambazo kwamba haziishi leo wala kesho.
Alulama warithu al-anbiya, wasomi ndio warithi wa mitume. Je, warithi wa mitume hawa wasomi, mashekhe na maustadhi tunawachukulie kama ni warithi wa mitume? Leo mtu yuko tayari kwake nyumbani aishi maisha mazuri, amejenga nyumba ya gypsum, yuko vizuri, lakini kuna ustadhi, kuna shekhe ambaye kwamba anadaiwa rent mwezi mmoja, miezi miwili. Wewe una utajiri, una duka lako, una pesa zako, lakini umeshindwa kumthamini mrithi wa Mtume Muhammad ambaye ni maustadhi wote na mashekhe wote ndio warithi wa mitume. Kama hautowathamini mashekhe, hautowathamini madai na maustadhi, basi wewe mahaba yako kwa mtume itakuwa ni zero, kwa sababu shekhe na ustadhi na imamu ni yule ambaye kwamba anakukumbusha na kutoa gizani na kuileta nuruni. Leo tukiangalia maisha mengi ya maustadhi na madaia na mashehe ni maisha duni kabisa, ile hali hawa ndio nafaa kuwa kipaumbele, hawa ndio nafaa kuwekwa mbele. Lakini mashehe hawa watakumbuka wakati wa matanga. Ukipata na msiba ndio unakumbuka kuna shekhe aje aoshe, amuoshe mtu wako, amshonee sanda, amzike. Baada ya hapo shekhe asante, shukrani, akaondoka zake. Lakini shekhe huyo ana familia, ana nyumba, ana watoto. Je, baada ya hii yote aljazaa ihsani ila ihsani, kuna wema wote umemfanyia? Mbona leo hii huyu usimkirimu? Kwa sababu yeye hakuna sasa hivi jihad, hakuna Mtume Muhammad isipokuwa ni hawa mashehe na maustadhi kuwathamini. Kama kuna kisa kimoja niliona shekhe mmoja Titu akisema katika mji wa Mombasa kuna ustadhi mmoja wa madrasa, maskini ya Mungu, alipata mtihani, mama yake alikuwa anaumwa. Yeye ustadhi huyu alizunguka kwa matajiri wote, matajiri wote anaofahamu wamsaidie kulipa bili ya hospitali mama yake ambaye alikuwa amelazwa hospitalini. Ustadhi huyu madrasa school fees yake ni shilingi 500 au 300 kila mwisho wa mwezi, na kuna baadhi ya wazazi wameshindwa kulipa hata hiyo 300, wanadaiwa miezi mitatu, miezi miwili, mwingine hata mwaka mzima hajalipa 300 ya madrasa. Sheikh huyu anaamua kuzunguka kwa maustadhi, kuzunguka kwa matajiri, kuomba msaada wa bili ambapo ilikuwa shilingi 70,000 kama sijakosea.
Matajiri wote wakwambia hali ni mbaya, hali ni ngumu. Kwa sababu gani? Ni ustadhi, lakini yuko tayari, matajiri yuko tayari kuthamini, kusponsa mipira, kusponsa wanamuziki, kusponsa wanasiasa. Lakini leo hii kiongozi wa dini anadhalilika, kiongozi wa dini anaishi maisha mabaya, ili hali wataka maisha kuwa mazuri. Na hawa ndio warithi wa mitume, na hawa ndio wafanyakazi ya mitume. Leo hii kazi ya dawa, leo hii tunatablighi waje hapa msikitini kwenu Selemani, tuomba vijana khuruj siku 30, siku 40 kwa ajili ya Allah, kila mmoja yuko busy. Basi wewe hauna time, support kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hauwezi kwa support kwa kifedha, basi kwa support pia. Wakija hapa khuruj ni jaula, wasindikize kwa Waislamu, kwa pesa kwa Waislamu, itakuwa upata thawabu. Kazi ya dawa, ndugu zangu watukufu wa Uislamu, ni kazi ya kila mmoja, ni kazi ya kila mmoja, kwa sababu Mtume anatuambia balighu anni walau aya, tufikishie japokuwa ni aya moja. Ndio sisi kutoka Busia kuja hapa, lengo na dhumuni ni kutekeleza maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema balighu anni walau aya fadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Tukumbushaneni. Katika miongoni mwa kukumbushana panaweza akatokezea waumini wengine kwa wafaa, mtu akaongoka, mtu katika mawaidha pale pengine akawa kuona wallahi kumeghafilika, subiri kwenye njia nzuri, basi akawa kwenye njia nzuri, kwa sababu wewe umemtoa katika sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Na Mtume anakuambia adalu alkhairi kafaili, mwenye kuongoza katika kheri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kama yeye alifanya. Leo hii mathalan umepata mtu yuko nje, time ya swala imefika, ukamchukua ukamwambia swala imefika, uje msikitini, naye akaswali, basi akiswali yule, wewe pia unapata thawabu. Ili mojawapo ya kuingizana mambo ya kheri, ndugu zangu watukufu wa Uislamu. Leo hii wewe hauko tayari kuona kwamba kukaa chini kusoma, pengine kulingania watu kusoma mbele ya watu, kuna sio wote ambao kwamba wana uwezo wa kusoma mbele ya watu kuzungumza. Kuna watu mashallah wamesoma, lakini kusimama mbele ya watu, kuna baadhi ya mashehe wakubwa wakubwa, kusimama mbele ya watu kuzungumza kama hivi ni mtihani kwao. Lakini basi kama wewe hauwezi kusimama mbele ya watu na umesoma, basi shika mwanafunzi mmoja msomeshe, ili na yeye pia kesho msomeshe mwingine na mwingine mwingine, wewe utakapata thawabu. Kila sio kuzungumza hivi. Hii kipaji kingine kando na elimu. Kuna watu wakubwa wakubwa, wasomi wakubwa wakubwa, lakini kusimamisha mbele ya watu kuzungumza ni mtihani. Hii kuzungumza ni karama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akuchague. Kwa hiyo sasa wewe waona hauwezi kusimama mbele ya watu na umesoma, basi jitahidi kufundisha wanafunzi, kutoa watu, kulingania watu katika njia ya madaris. Basi wewe haujasoma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mitandao, ameweka WhatsApp, ameweka TikTok, ameweka Facebook. Ndio maana pia sisi hapa tumekuja kwetu na TV yetu ndogo ya online, Zamil TV Nuru ya Imani. Pia wewe kuingia YouTube, kusubscribe na kushare, mwingine akapata ujumbe huu, utakuwa umepata thawabu, kwa sababu wewe haujasoma. Lakini ukachukua mawaidha ukamrushia mwingine, mwingine akamrushia mwingine, wewe unapata thawabu. Lakini leo ni wangapi tuna share kwenye TikTok, kwenye Facebook, miziki, mipira, misemo za ajabu ajabu. Leo mtu tayari kuangalia kuingia TikTok, kuangalia leo nyimbo lake si Diamond ni gani, nyimbo lake si Alikiba ni gani, anamtumia mwenzake, anamtumia. Lakini leo ukachukua mawaidha au ni Qur'ani, kisomo cha Qur'ani ukamtumia mwenzako apate thawabu. Basi wewe hauna simu ya touch screen, hauna simu ya mtandao, basi usema kwamba wacha ni support kazi hii ya dawa, kwa sababu kazi ya dawa kwa support mojawapo, basi hii mitandao subiri ni support, pengine ninunulie wifi, ninunulie vifaa, kwa sababu tukiangalia ulimwengu sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Leo mtu yuko hapa ile Maravini, lakini anaweza kuchukua simu tu akazungumza mtu ambaye yuko Marekani kwa kuangaliana kama yuko hapa na hapa. Mtu yuko China, wewe uko ile Maravini hapa, mnaweza mkazungumza kama mmekaa pamoja hivi kupitia simu, mitandao. Na mitandao ni sehemu mojawapo ya kusoma na ni sehemu mojawapo ya kuharibika. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sisi ni wageni tunakuja kwenu hapa na tuna online yetu TV. Kama utakuwa na simu ya mitandao unaweza ukaingia kwenye YouTube, kwenye TikTok Ukaandika Zamyl TV. Nafikiri hata kwenye reflector hapo utaona imeandikwa Zamyl ya ZAMYL. Moja yapo kwa sababu kazi ya dawa ni wewe kuingia na kusubscribe na kushare kwa mwingine, na kama pia kucomment kama endapo tumepatia ni dua, na kama tunakosea saa zingine unaweza ukasemea comment ukasema, ah, bwana ndugu yangu hapa kidogo.